Documentary ya Royal Tour ama filamu ya Royal Tour ambayo iko mahususi kabisa kwa ajili ya kutangaza ama kuonyesha utalii uliokuwepo ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ambapo ni documentary inayomuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa ni main character katika hiyo documentary ama filamu, lakini pia ndani yupo mtengenezaji na producer wa filamu hiyo mzungu Petersburg, ambaye pia ndiye alikuwa hosti katika ile siku ya uzinduzi wa hiyo filamu ndani ya jiji la New York nchini Marekani. Sasa uzinduzi wa filamu na dokumentari hiyo unazidi kuendelea na kwa Tanzania utafanyika tarehe 28, yani kesho kutwa siku ya Alhamis, ndani ya mkoa wa Arusha kwenye ukumbi wa AICC, na mgeni rasmi atakapo ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, yani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mtengenezaji lakini pia mshiriki mwenza katika hiyo filamu mzungu Petersburg. Na kwa wale ambao walikuwa wakijiuliza ni vipi tutaweza kutazama au kupata hiyo documentary na filamu ya The Royal Tour, utaratibu ni kwamba tutazinunua kupitia platform mbalimbali za kununulia documentary pamoja na filamu, ambapo bado haijatangazwa ni platform zipi, so tusubirie kwa uongozi mahususi ili tuweze kujua ni platform zipi ambazo tutazitumia kununulia hiyo documentary na hiyo filamu ya The Royal Tour ambayo ni mahususi kwa ajili ya kutangaza utalii uliokopo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Ukiachana na neema ambayo alitangaza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ataunganisha Bongo Movie pamoja na makampuni mbalimbali ya filamu, na tukamuona akiwa katika kumbi ya Paramount Pictures, moja kati ya kumbi ambazo zinamilikiwa na moja kati ya kampuni kubwa sana za kutengeneza filamu duniani. Neema nyingine ni kwamba kutakuwa na ajira kwa zaidi ya watu 300,000, ambapo itakuwa ni katika masuala ama katika nyanja tofauti tofauti. Lakini ukiachana na fursa hiyo ya ajira zaidi ya watu 300,000, pia kuna mikataba mingi ambayo imesainiwa ambayo imekuwa ama itakuwa ni faida kubwa sana kwetu wa Tanzania, na miongoni mwa mikataba hiyo ni kuna moja ya mkataba ambao utakuwa ni kwa ajili ya kuzalisha umeme kwa njia ya upepo. So hii itakuwa ni faida kubwa kwa sababu pia itaenda kutengeneza ajira zingine kwa baadhi ya vijana na wa Tanzania. So hii documentary ya The Royal Tour imekuja na neema nyingi, ukiachana kwamba itakuwa ama inaonyesha utalii wa Tanzania, lakini neema zingine za ajira zinazidi kumwagika katika hii nchi yetu. So pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na wewe ukiwa kama wanafamilia wa Rick Media, kwa hiki ambacho amekifanya Mheshimiwa Rais, wewe una nini ambacho unaweza ukamwambia ama kumpongeza ama kumshauri? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.